Dick Okelo mwamuzi wa kati kwenye kuamua na kutafsiri sheria 17. Kikosi ambacho kinaendelea kumshuhudia Farid Sufian Ouedraogo akiendelea kusalia langoni. Ni Charles Akono, kocha raia wa Ghana, na huyu ni kocha Guy Bukasa ka 2025. Karibu sana Kigali Pele Stadium. Karibu sana katika nusu fainali ya CECAFA Kagame Cup 2026. Inaguswa na wanaondoka Hilal, inawekwa pasi moja ndani huku, lakini wanakataa na kuondosha hatari ile. Abdulrazik amekataa Bano Odhiambo na wala si mlinda mlango wa Al Hilal Sufian Ouedraogo, licha nafasi kadhaa kutengenezwa, lakini mlinda mlango Bano Odhiambo alihakikisha kwamba Kogalo wanakuwa salama katika mchezo huu kwa dakika hizi 24 za kipindi cha kwanza. Safu yake ya ulinzi sambamba naye wakampa cha kujivunia kocha. Wekwa kona na Abdulrazik Abdurrahman anaucheza kwa kichwa, lakini wanaondosha Gor Mahia. Ahmed Abdurrahman alipiga mpira wa kichwa, Al Hilal wakiamini kwamba ulichezwa kwa mkono, lakini mwamuzi alijiridhisha kwamba haukuwa mkono, ulikuwa ni kifua. Kibwage, pasi moja ndefu na amefanikiwa, inawekwa cross ndani huku inapita. Ebuela amejiweka mwenyewe. Mwamuzi anasema mpira umevuka mstari na ni goli la Gor Mahia. Walipishana, mawasiliano hayakuwa katika mstari. Mlinda mlango Sufian Ouedraogo na mlinzi wake wa kulia Steven Ebuela wanajuta na kujilaumu kukiwa sahani ya majuto hayo.
It's a first goal in favor of Gor Mahia.
Wanakuwa sababu ya vijana wa kocha Charles Akono kuanza kuona umetameta wa fainali. Cross nzuri ambayo iliwekwa wakidhani kwamba wamefanya makosa Kogalo aliyabadili makosa hayo kuwa faida na matunda mazuri. Mlinzi wa kulia Steven Ebuela akaenda kufanya kazi ambayo hakuikamilisha kwa 100% Mlinda mlango Sufian Ouedraogo aligaga na upo, lakini alishia kula wali mkavu. Mlinda mlango wa Burkina Faso Sufian Ouedraogo hakuweza kuyafuta makosa ya Steven Ebuela. Ebuela Steven ameondosha Kibwage, lakini mpira haujaondoka. Inawekwa pasi kwa Ansumana Samura. Ilikuwa ni ngumu sana kukwepa madhara ya mguu wa kushoto wa Ansumana Samura.
Crossing for Al Hilal. Squad by player number 7, Sumana Samura.
Hatimaye mtego wa Al Hilal umenasa,
Igitego cya
anairudisha mchezoni Al Hilal na ana level scoreboard. Angalia pasi ambayo iliwekwa na Abdulrazik Omar, lakini umaliziaji wa viwango kutoka kwa nyota ambaye ameonyesha kuwa hatari katika michuano hii tangu kuanza kwake, Ansumana Samura. Ni silaha ambayo ilianzia bench kwenye mechi dhidi ya KVZ, lakini walirudi na kuamini kwamba ana umuhimu kwenye nusu fainali na umuhimu wake umeonekana.
additional time 3 minutes. Iminota 3 y'inyongera. Dakika 3 za nyongezo.
Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimemalizika, bado wanaamini kwamba wanayo magoli mengi ya kutazama, na Gor Mahia wanaamini hivyo kama ambavyo wanaamini Al Hilal kwamba watacheza fainali ya CECAFA Kagame Cup. Abdulrazik aika pasi kumtafuta Ahmed Mbarek, wanakataa Gor Mahia. Inapigwa pasi ya kekewa Sharif Musa. Sasa Sharif Musa anaingia, Sharif Musa aliyoifanya Frank Odhiambo ni zaidi ya tunu katika safu ya ulinzi ya Gor Mahia. Mohamed Abdurrahman alikuwa analitazama goli na alikuwa tayari kabisa kumalizia kazi aliyoifanya Ahmed Mbarek, wakati Jackson Duang kwa nafasi ya Machaka.
Ingia tunakwenda kucheza foul Jackson Duang. Abdurazik Rauf na mpira mzuri ambao anakwenda hewani kucheza kwa kichwa. Anaweka Rauf, anakataa Bano Odhiambo. Unatolewa mpira nje na kwa ni goal kick. Kazi nzuri tena ameifanya Bano Odhiambo. Alipiga ngumi mpira ule ukawa bado unazagaa zagaa. Okran akauondosha na ukababatiza. Inawekwa kona ndani huko anakamata uzuri mlinda mlango Sufiani Ouedraogo. Akire Tempo. Kibuyu kimelia lakini mwamuzi hakijamshawishi. Wakilalama Hilal kwamba yamechezwa madhambi kwa Emmanuel Flomo. Steven Ebuela na mrusho mrefu, gongwa kichwa, anakamata Ban Odhiambo na inakuwa ni tukio la mwisho katika dakika 90 za kawaida. Sasa zinaulizwa dakika 30 za nyongeza kama zinaweza kutoa mshindi na kumtenganisha Charles Akono wa Gor Mahia na Guy Bukasa wa Al Hilal.
Ladies and gentlemen, full time here at Kigali Pele Stadium, Gor Mahia 1, Al Hilal 1. Now we are heading into extra time.
Mbinu za dakika 90 zimeshindwa kutoa mshindi bora cha msimu.
Mesdames et messieurs, c'est l'enfin.
Karibu kwa mara nyingine tena Kigali Pele Stadium, nusu fainali ya CECAFA Kagame Cup. Gor Mahia 1 Al Hilal 1. Inasakwa fainali hapa. Pasi moja nzuri sana inawekwa nafasi kwa Gor Mahia, lakini inapotea. Namna gani? Nafasi adhimu sana, well on side. 1v1, yeye na mlinda mlango Leslie Otieno anashindwa kuweka ule mpira nyavuni na kumsikitisha kocha wake Charles Akono. Anauacha nafasi nzuri, anuka acrobatic, amekataa Emmanuel Flomo. Wang Ochuoga, Sharif Musa mpira unakwenda nje, ni goal kick. Katika ligi ya Kenya, miongoni mwa wachezaji waliofunga mabao mengi katika kikosi cha Gor Mahia, kinara akiwa ni Ebeneza Asikuo aliyemaliza na mabao 7. Ochuoga piga kiwiko, amepiga kiwiko na kadi ya njano tayari imetoka, na kwa Duang ni kadi ya pili ya njano, hivyo ni kadi nyekundu. Gor Mahia watamaliza mchezo huu wakiwa pungufu. Jackson Duang alionyeshwa kadi ya njano mapema sana baada ya kuingia, na hii ni kadi ya njano ya pili, akipiga ama akidhuru kwa mkono Akire Tempo, na inakuwa ni kadi ya pili ya njano kwa Jackson Duang, mchezaji ambaye ameingia kipindi cha pili kuchukua nafasi ya Enoch Momanyi Machaka. Inapigwa pasi na imekatwa uzuri sana. Flomo Emmanuel Flomo! Flomo tena! Yasir Muzamil anakosea, anakataa Bano Odhiambo na anaondosha Sharif Musa kwa kuchezea fasa. Pasi nzuri sana iliwekwa kwa Emmanuel Flomo, akatishia na akatesha, akautumia mguu wake wa kushoto, lakini haukuweza mpira kupita kwenye miguu ya Ban Odhiambo. Hata mpira wake wa pili pia haukuweza kuziona nyavu wala kuunganishwa vizuri
Additional time 1 minute. Umunota umwe w'inyongera.
na Ernest Luzolo wala Yasir Muzamil. Hii ni foul aliocheza. Anaweka nani Frimpong, nafasi kwa Muzamil, kona. Mlinzi Paul Ochuoga, Al Hilal wakilalama kwamba amecheza kwa mkono. Aliweka ndani Frimpong wakati wanaokoa ukamkuta Yasir Muzamil, alitandika.
Ebuela, nafasi kwa Emmanuel Flomo. Yasir Muzamil anakataliwa. Zimekwisha 120.
Ladies and gentlemen, this is the end of the second period of extra time.
Dakika 120 zimekamilika na kazi nzuri akipongezwa nayo Ban Odhiambo.
Between Gor Mahia 1, Al Hilal 1. And now we are heading into penalty.
Alisimama imara kuhakikisha kwamba Gor Mahia hawapotezi mchezo huu katika dakika ya mwisho kwenye muda wa nyongeza, akafanya save mara mbili.
Umukino wahuzaga ikipe ya Gor Mahia n'ikipe ya Al Hilal mu minota 30 ya kamarampaka yarangiye n'ubundi ari igitego.
Mabao ni 1-1, zimekamilika 120 na sasa mikwaju ya penati. Atafanya nini? Ban Odhiambo amefunga. Ban Odhiambo na penati nzuri ya machejo kama Bruno Fernandes. Super sub Musa Hussein anakosa. Kogalo Gor Mahia wanatinga fainali ya CECAFA Kagame Cup 2026. Rangi isiyotegemewa ndiyo ambayo imetawala Kigali, Rwanda. Waliona nyota njema ya kucheza fainali Al Hilal, lakini imefunikwa na kugubikwa na wingu zito la Kogalo Gor Mahia. Penati ya Musa Hussein inagonga nguzo.